Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu huko hapa, moja ya kitu ambacho kimekuletea tuzidi kuwa maisha magumu ni kwa sababu kuna wakati ambao kuna hizi pesa ndogo ndogo ambazo tunakimbilia sana hizi 1,000, kuna kibaki umenunua kitu ambacho kilikuwa ni shilingi 5,000, baki 1,000, unakutana kuna miwa unanunua, huna hamu ya mua, unaamua kufanyaje? Kwa sababu tu una kitu kimekaa tu akieleweki, umeona sio umepita sukari, sio umepata sukari nini, unachukua una yani kile kitu ukikikosa huwezi kufa, lakini kwa sababu una pesa ipo mfukoni, yani amani haituliaji. Mimi naweza nikakaa na 100,000 mfukoni, 100,000, nikamaliza wiki nzima iko hapa, sijatumia hata shilingi 100. Bwana asifiwe sana. Laki ngapi? Moja iko mfukoni, ila nasubiria, siwezi nikatumia fedha yoyote ambayo sijabajeti, sijaipigia mahesabu. Ukitaka Mungu aanze kukubariki fedha, hebu acha ile tabia, kila ambacho nakiona unataka uwe nacho. Ukipita sokoni pale umeona vitumbua uko nacho. Ukipita sokoni umeona si andazi unalo. Ukila siku unapita siku umeona nini unalo. Nini. Nisikize mtu wa Mungu, yaani kama unayo maisha hautakuja kufanikiwa kifedha, hautakuja. Yaani hata kama utaombaje, Mungu hapendi vurugu vurugu ya matumizi ya pesa. Hatubarikiwi kwa sababu tuna matumizi mabaya ya nini? Ya fedha. Na ndio maana mlokole ni mtu ambaye anaweza akakutana na kijamaa kime mimi nabii ana laki 2 mfukoni hapa, alafu amekuta sehemu kinapika swala zake. Ukitaka nikuombee, ukitaka sio kitu gani, toa milioni 1 hapa, toa hapa, unafanikiwa. Mlokole na akili yake anachoma ile pesa, anampelekea. Nisikilizeni watu wa Mungu, watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Hivi naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Utaanza kubarikiwa fedha siku ambayo hata ukipewa shilingi, Mungu akikupa shilingi 10,000, elfu ngapi? 10,000, kabla hujaifanyia chochote, unakaa kwanza, punguza pressure. Tatizo ni kwamba waga tunaingia sokoni kulemea ikiwa tumeshapata pesa, yaani pesa imefika mkononi ndio unaanza kuingia kwa sokoni, utakachokiona unanunua. Mimi nikienda sokoni, amen, nikienda kuhemea sokoni, kabla sijaenda sokoni lazima niandike, naenda kununua labda unga kilo kadhaa, mafuta kilo kiasi kadhaa, mboga fulani na kiasi kadhaa, shilingi yake ni hapa. Nitakapofika hapo nitachukua fedha inayolingana na yale niliyoyaandika hapa, iliyobaki itabaki nyumbani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tatizo lako wewe una 100,000 mfukoni, unaingia nalo, yani umeenda kununua dagaa za 1,000, unaenda na 100,000 mfukoni. My friend, yani hapo hata kama usipolipishia utarudi umetumia pesa isiyopungua 10,000 au 20,000 imeshaisha. Ila umeenda kununua nini? Dagaa za 1,000, ila umerudi umetumia shilingi ngapi? 20,000. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi hapo Mungu ndiye anayekufanya uwe maskini au ni wewe unayefanya uwe maskini? Mwenye kosa ni mimi, ni Mungu, ni wewe? Walokole sisi sio kwamba Mungu hataki tubariki, lakini tuna matumizi mabaya ya nini? Ya fedha. Ndio maana Mungu hatubariki kifedha.